بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Suratul Baqara aya nambari 216. Hii ndiyo aya ya majlisi ya leo, na kama ambavyo tumeisoma yenyewe tu tutaifasiri yenyewe tu vile vile. Lakini awali, kama ilivyo kawaida, tupate tarjama fupi ya aya hii. Kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa kupigana nalo ni jambo lenye uzito juu yenu. Wa asa an takrahu shay'a, na asa mkakichukia kitu, wa huwa khairun lakum, ile hali hicho kitu ni khairi kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkalipenda jambo, wa huwa sharrun lakum, ile hali hilo jambo ni ubaya kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi ajuaye mambo yote, na nyinyi hamna utambuzi na ujuzi uliokamilika. Kama ilivyo dhahiri ya aya hii inakuja baada ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwapa maelekezo Waislam nini wafanye katika mali zao. Yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini walaqrabin walyatama walmasakin wabni sabil wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Aya iliyotangulia imeeleza sehemu katika mlango wa khairi, ikafafanua vya kutosha, nao ni mlango wa kutoa sadaka, kwamba toeni kikubwa mlichonacho au kidogo mlichonacho, lakini wapeni wazazi wenu, jamaa zenu, mayatima, maskini na watu vile vile waliokatikiwa na safari. Kisha Allah akasema wama taf'alu min khairin, na hakuna khairi yoyote mtakayoifanya iwe kubwa au ndogo, fa inna Allaha bihi alim, hakika Allah ni mjuzi wa hiyo khairi mlioifanya. Na huu ni ujuzi kama tulivyoeleza ambao umebeba maana ya malipo. Ni mjuzi, anajua mnachokifanya na atakwenda kukulipeni kwa hiyo khairi mlioifanya. Kwa hiyo aya inayofuata ambayo ndiyo aya ya majlisi ya leo inaendelea kutaja sehemu katika milango ya kheri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda na amewaelekeza waja wake waiendee milango hiyo ya kheri. Na kama ilivyo chochote ambacho tumekalifishwa na sheria, basi kimaumbile kinakuwa na uzito wake na ugumu wake, ijapokuwa uzito nao unatofautiana. Kuna ule uzito wa kimajukumu ambao haubadilishi hukumu ya asili, alafu kuna uzito uliopitiliza ambao unabadilisha hukumu ya asili. Kwa hiyo anatuambia ahlul ilmi, aslul mashaqqa mawjudun fi kulli alibadat, asli ya uzito na tabu ipo katika kila ibada, lakini uzito unapovuka kile kiwango cha kawaida inakuwa ni sababu ya kufunguliwa mlango fulani wa ruhusa. Yani mfano maghribi tuliyoiswali kuna uzito ndani yake. Kwa maana gani? Labda umeacha shughuli uliyokuwa nayo umekuja msikitini, na inawezekana kipindi hiki inaadhiniwa na unataka kuja msikitini, labda kwa kazi zako ilikuwa ndio kipindi ambacho kazi imenoga. Lakini pia labda hivi sasa tumekaa tunasikiliza darsa, tumechoka, tunataka turudi majumbani tukapumzike, lakini tunaikalifisha nafsi, madamu hii ni kheri, tuweze kuendelea katika kheri hii. Haya ni mashaka ambayo yanavumilika, yanastahamilika, na ni mashaka au uzito ambao upo katika kila ibada. Ila tabu hii inapozidi ile hali ya kawaida, inakuwa ni sababu sasa ya kulegezewa baadhi ya mambo katika hizo ibada ambazo Zifanya. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kadri ya vile ambavyo mtaweza. Taban yatakuja kubainishwa zaidi haya kadri tunavyoendelea na kuifasiri aya hii. Kwa hiyo hii aya inataja moja katika ibada nzito sana, ibada ambayo kwa kawaida nafsi ya mwanadamu inachukia ibada hiyo, nayo ni ibada ya jihad fi sabilillah, kupambana katika kuinusuru dini ya Allah kwa njia ya vita. Kutiba alaykumul qitalu, mmefaradhishiwa kupigana, bimaana mmefaradhishiwa nyinyi Waislam kupigana kwa ajili ya kuinusuru na kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao si Waislamu waliokataa zaidi ya kupambana na nyinyi kwa ajili ya kuirudisha nyuma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutiba alaykumul qital, hadha ijabun min Allah ta'ala liljihadi ala almuslimin. Aya hii inaelezea uwajib utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kwa Waislamu, jambo ambalo linawajibishwa ni jihad fi sabilillah. Ikiwa hivyo ndivyo, hapa jihadi imeitwa qital, na qital maana yake ni kupigana, Ni vita. Halijatumika neno jihad, imetumika neno qital. Na qital ni sehemu katika jihad, yani kupigana iwe kwa upanga au kwa silaha nyingine yoyote ambayo inaitwa qital, ni sehemu katika msamiati unaobeba vitu vingi ambao ni msamiati wa neno jihad. Na taban, ili tueleweke kwenye hii qital, inawezekana tunapotumia neno jihad, ijapokuwa halijatumika, inawezekana ikawa sahali zaidi kueleweka. Kutiba alaykumul qitalu, mmefaradhishiwa kupigana katika njia ya Allah, mmefaradhishiwa jihad. Hapa tuseme mawili matatu katika yale ambayo yanahusiana na jihad au yanahusiana na qital. Aya hii inabainisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia jihad, na ufaradhi huu umegawanyika aina mbili. Asli ya jihad au asli ya qital yenyewe kama yenyewe, hukumu yake ni fardhu kifaya, ni fardhi ya kutoshelezana, bimaana idha qama bihi alba'd 'inda alhaja saqata alithmu 'anil baqin. Baadhi wanaposimamia jukumu hilo, wengine waliobaki wanakuwa hawana madhambi. Maana yake ni kwamba aljihadu madin wa mustamirun ila yaumil qiyama. Ibada ya jihad na ibada ya vita ipo, haijafutwa na haifutiki, na itaendelea mpaka siku ya Kiyama. Lakini kwa hatua ya awali, jihad au qital hukumu yake ya ujumla ni fardhu kifaya, bimaana fardhi ya kutoshelezana. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Waislamu walipokuwa wanatoka, wanatoka kwa makundi, wengine wanabaki kama ni Madina, wengine wanakwenda kupambana. Na mara nyingine Bwana Mtume alikuwa anatuma majeshi, yeye anabaki mjini na baadhi ya Waislamu. La yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli ad-darari walmujahiduna fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim. Faddala Allahu almujahidina biamwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu alhusna. Hapa wanazungumziwa wale watu ambao wananyudhuru, hawawezi kutoka katika jihad, labda wanaumwa, wengine vipofu. Kwa hiyo wanabaki mijini, hawatoki kwa dharura walizonazo. Ina maana wanaotoka wale ambao hawana hizo dharura, hawa waliokuwa na dharura tayari hawataingia katika madhambi. Fadalla hadha ala anna aljihada fardu kifaya, laysa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raji harajun wala ala al-maridi haraj. Kipofu hana dhambi asipotoka katika jihad.
Kilema labda hana dhambi pia asipotoka katika jihad, na mgonjwa pia hana dhambi, madamu wapo wazima, wakitoka saqata al-ithmu an haulai albaqin. Kwa hiyo hukumu ya ujumla ya jihad ni fardhu kifaya. Qala alulama wa yata'ayyanu fi thalathati mawadhi', ay wa yata'ayyanu alwujub, na inakuwa ni fardhu ainin katika namna tatu. Fardhu ain ni ile fardhi ambayo kila mmoja anatakiwa aifanye, si ya khiari kwamba wakifanya baadhi wengine hawana lawama. Kwa hiyo asli ya hukumu ya jihadi ni fardhu kifaya, lakini inakuwa fardhu ain katika moja miongoni mwa hali tatu. Haya ni maneno ya Ibn Qudama al-Maqdisi kwenye kitabu chake Al-Mughni. Anasema hali ya kwanza ambayo jihadi inakuwa ni wajib, idha iltaqa az-zahfani wa taqabala as-saffani, pale ambapo tumetoka jeshi la adui likakutana na jeshi la Waislamu, tuko kwenye uwanja wa vita, yani tumeanza mapambano. Kwa wale waliopo hapo, kwao inakuwa jihad ni fardhu ain, hakuna kukimbia. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu, enyi Waislamu mnapokutana na kundi la maadui mkaingia katika vita, kuweni na thabati, msiumbishwe. Na ndio maana Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amezingatia katika madhambi makubwa kama alivyosema, watawalli yawm az-zahaf ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Moja kati ya hayo saba, atawalli yawm az-zahaf, ni kuingia mitini siku ya vita. Kwa hiyo tunapokuwa katika safu ya vita, tumekutana na jeshi, tunapambana, hapo kukimbia haifai. Waman yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin au mutahayizan ila fi'a faqad baa bighadabin min Allah, na atakayeingia mitini huyo atapata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Illa mutahayizan liqitalin, isipokuwa yule ambaye mutaharrifan liqitalin au mutahayizan ila fi'a, labda anaingia mitini kujiunga na kundi jingine, au anaingia mitini kama vile kuwahadaa, kumbe anawafanyia hila, anataka awazunguke. Ikiwa mtu anafanya hivyo kwa hila za kivita, sio kwamba ndo anawakimbia, labda anawarubuni na kuwahadaa, aone kama vile anakimbia, kumbe ana mpango mwingine tofauti wa kuwavamia, huyo hana shida. Lakini atakayeingia mitini akauacha uwanja wa vita, huyo atakuwa ana madhambi. Kwa hiyo hii ni hali ya kwanza ambayo jihadi inakuwa ni fardhu ain. Almawdi'u athani idha nazala alkafir almuharib bibaladin wa haraba ahla dhalika albalad ta'ayyana ala ahlihi qitaluhum wa daf'uhum. Mji unapovamiwa na maadui, wale waliopo ndani ya mji inakuwa ni wajib kupambana, inakuwa ni wajib kupambana. Taban wale ambao wanatakiwa wapambane, tutakuja kuona muda si mrefu ni kina nani wana haki ya kupambana. Lakini ala kulli hal, tunapovamiwa katika mji wetu, labda sisi ni Waislamu na adui, hapo inakuwa ni lazima kila mmoja asimamie nafasi yake ya kuuhami huo mji, kuuhami umma wa Kiislamu, kupambana na hawa maadui waliovamia mji. Ndio maana wanachuoni katika mtazamo mwingine wanaigawa jihadi sehemu mbili. Wanasema kuna ile jihadi ya kujihami, alafu kuna jihadi ya kumtafuta adui. Aljihadu at-talabiyu waljihadu ad-difa'i. Jihad at-talabi ni ile jihadi mnatoka mnakwenda sehemu kupambana na adui, hii wanasema ni fardhu kifaya. Alafu jihadu difai ni ile ambayo mmevamiwa na adui, mnatakiwa mjihami, hii ni fardhu ain katika vigawanyo vingine. Lakini hapa tuko katika kueleza aina tatu au hali tatu ambazo ikitokea moja kati ya hizo jihadi inakuwa ni fardhu ain. Kwa hiyo hali ya pili ni pale ambapo mji wa Uislamu utavamiwa na Waislamu wapo katika mji wao, inakuwa ni wajibu juu yao wote kutetea mji wao na kuzitetea heshima zao. Almawdi'u thalith idha istanfara al-imamu qauman lazimahum an-nafyu ay al-khuruj ma'ahu, ni pale ambapo kiongozi atawateua watu kwamba tunaenda katika vita, watakaoshiriki vita hii ni fulani na fulani na fulani na fulani.
Nyinyi mlioteuliwa kwenu inakuwa ni wajibu kushiriki katika vita hiyo, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la hijrata ba'da al-fathi walakin jihadun wa niyya wa idha istunfirtum fanfiru, wa idha istunfirtum fanfiru. Mnapotakwa na kiongozi kutoka katika jihad, basi inakuwa ni wajibu kwenu kutoka. Hapa tulikuwa tunabainisha hukumu ya jihad kwamba ni fardhu kifaya na inakuwa ni fardhu aini fi baadhi alhalat. Katika nukta za msingi sana ili tuelewane tunapoizungumzia jihad, maana katika neno lililopotoshwa katika maana ni pamoja na neno jihad. Yani inapotajwa jihad panaingia kitu ugaidi, na mpaka mashekhe wanaogopa kusema neno jihad. Kwa nini? Jinsi linavyoeleweka kwa watu, maana ukionekana jihad unaonekana huyu gaidi, huyu mtu wa vita, huyu mtu ambaye hataki amani. Lakini jihad neno la Kiarabu, jihadi neno la Kiarabu ambapo maana yake katika Kiarabu ni kule kufanya jitihada katika kitu fulani, sio vita, kitu chochote ambacho kinahitaji jitihada na kujipinda na kujituma, hiyo jitihada inaitwa jihad, sawa iwe ni maneno au iwe ni vitendo. Ndio maana Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema jihadi kubwa ni kuzungumza haki mbele ya mtawala dhalimu, kuzungumza haki mbele ya mtawala dhalimu. Kwa hiyo hebu toeni ule ukakasi ambao mnao kwenye neno jihad, mjue neno ambalo pana, na hii kumshikia upanga adui ni sehemu moja tu kati ya sehemu 13 zinazobebwa na neno jihad. Hii kumshikia panga adui ni kipengele kimoja kati ya vipengele 13 vinavyobebwa na neno jihad. Na hii ya upanga ni ya mbele mbele huko, kama sio mwisho mwisho. Kwa hiyo kuna vitu vinaitwa maratibul jihad, zile daraja za jihad ambazo ziko nne. Tuelewane vizuri eh? Martaba ya kwanza, jihadun nafs, jihadi ya kupambana na nafsi yako. Adui mkubwa sana huyu, nafsi yako ni adui mkubwa. Martaba ya pili ni jihadu shaitan, kupambana na shaitan, adui mwingine huyo. Inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, anahitajia jihad, lazima ukaze mshipa uweze kupambana na shaitan. Martaba ya tatu ndiyo jihadu alkuffar walmunafiqin, kupambana na makafiri na wanafiq. Martaba ya nne jihadu ashabu albid'a walmunkarat walmaasi, kupambana na wale wafanya maasi, watu wanaofanya minkari mbalimbali na mambo ya kiuzushi mbalimbali. Hizi ni martaba nne, na kila martaba ina vigawanyo, ina hatua nayo. Tukija kwenye hii ya kwanza ambayo tumesema ni jihadu an-nafs. Ili uonekane umepambana na nafsi yako ni lazima ufanye mambo manne. Sawa sawa. Kitu cha kwanza, ujifunze dini yako, ni jihadu nafsi hiyo. Yaani kukaa hapa sio kila mmoja anaweza. Nafsi inakuita katika vitu fulani, mambo fulani, mikakati fulani, mipango fulani. Ndio maana kuna watu wao na kusoma haiwezekani, imeshashindikana. Nini? We have no time. Si mnaona jinsi tulivyokuwa busy? Wanakwambia, ukiambia Sheikh kuna darasa bana, siku moja tu kwa wiki. Hey Sheikh, kweli nina hamu ya kusoma, lakini siona kazi zangu. Huyu adui wake ni nani huyu? Hey, nafsi yake. Sasa kama nafsi yake inamshinda, upanga wa nini? Akapigane na nani kwa mfano? Nafsi tu imemshinda kuisoma dini yake. Alafu kitali lazima tuwakate shingo, kata shingo ya nafsi yako kwanza ili uweze kukaa sawa sawa. Kwa hiyo katika jihadu nafsi vipengele vinne, cha kwanza ni taallumu dini, kujifunza dini yako ni wajibu, sio khiari. Na ndicho alichokuwa anaanza nacho Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Miaka 13 watu wako Makka, hakuna kumtolea mtu upanga, na Waislamu wananyanyaswa, lakini Bwana Mtume anawaambia walakinnakum qaumun tastajilun, kweni wapole, tujifunze kwanza dini.
Mpaka lini? Muda utafika, lakini kwanza muijue dini. Kuna watu wanasema dini tutasoma mpaka lini bana? Wewe, kuna watu walikuwa watu wanasilimu tu alafu wanaingia katika jihad. Wale walikuja safari ishaanza zamani. Yani hata kama unasilimu leo unakwenda katika jihad, lakini una watu wa kukuongoza. Sasa changamoto hao wanaongoza jihadi za kisasa wenyewe weupe, wao wenyewe weupe. Naam, zama zile za Mtume mtu anasilimu leo, kesho msafara wa jihadi anaenda, lakini Mtume yupo anatoa mwongozo, msifanye hivi, msifanye hivi. Sasa wewe ambaye ndiye unaonekana kiongozi, wewe mwenyewe ni abyadul laun, mweupe, yani wanaita ajwaful aini Waarabu, katikati hamna kitu. Jihadu nafsi, tujifunze kwanza dini. Jambo la pili, kukifanyia kazi kile tulichojifunza. Jambo la tatu, kukilingania. Jambo la nne, kuwa na subra katika hicho unachokilingania. Mambo manne haya yanaingia katika jihadu nafsi: kujifunza, kukifanyia kazi kile ulichojifunza, kukilingania na kuwa mvumilivu katika hicho unachokilingania. Hii yote inaitwa jihadu nafsi. Jamani, hichi kipengele tumekimaliza katika maisha yetu? Bado tunaungaunga kwa kweli, bado tunaungaunga. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Yani angalau hapa ingekuwa tumefanya vizuri tunaweza kusonga mbele, lakini madamu tunasoma tusonge mbele kwenye kusoma. Aina ya pili ya jihad au martaba ya pili tumesema ni jihadu ash-shaytan, na chini yake pia kuna martaba mbili, kupambana na shaytan. Kwa maana ya kwanza, martaba ya kwanza kupambana naye katika kuzuia zile shubhati anazokuletea, lakini vile vile kupambana na shaytan katika kuzuia yale matamanio anayokuletea. Sababu shaytani ana vitu viwili, shubuhat na shahawat. Anatuletea mambo ya utata, alafu mambo ya matamanio. Unajua kabisa hii ni haramu, shetani anakushawishi mpaka unaingia, na ukiulizwa imekuwaje, ah, shetani tu. Sawa sawa, si unamtaja na shetani, hey, kwaje? Ah, shetani. Kwa hiyo pambana kwanza na shetani umuweze, na huyu ni adui mkubwa sana kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shetani anapitia mlango wa shubhat, anakuletea mambo ya kukutatiza tatiza, maswali ambayo majibu yake hayaeleweki pia, ili mradi akutoe katika tauhidi ya sawa. Lakini pia anakujia kupitia mlango wa matamanio. Jihadi aina ya tatu au martaba ya tatu ni jihadul kuffar wal munafiqin, na hii nayo ina martaba nne. Hiyo jihadi yenyewe ya kupambana na makafiri na wanafiki ina martaba nne. Jihaduhum bilqalbi, kuna kupambana nao kwa moyo. Kuna kupambana na makafiri kwa moyo. Katika namna ya kupambana nao kwa moyo ni kutokuwapenda. Sawa sawa, kutokuwapenda, alwalau walbara, tatabarraa minhum. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'a idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Wa min al'ajab. Tunamwomba Allah nusra. Lakini katika wale ambao hawakuelewa vizuri mlango wa jihad ni hawa watu wanaitwa al-khawarij, yani khawariju hadha al-asr, khawariju hadha zaman. Walikuwa wabaya wao ni mashehe, lakini marafiki zao ni wale wasiokuwa Waislamu. Yani wanatembea na wanawake wamevaa vichupi tu, ha? Wala hawana shida nao, lakini wakija kujumuika na sisi, oh, nyi waoga, hamtaki hiki hamtaki kile, kazi zao zinawakutanisha na hao watu. Istau wa'tadilu hivi kabisa yani. Si mnanielewa au niende mbele zaidi? Jihadul kufari inaanzia kwenye alqalb, lakini pia martaba ya pili allisan.
Ulimi, angalau uzuie munkar, ukemee, ulinganie watu katika haki. Hiyo pia ni jihad. Ikitokea Allah akakupa taufiki akaslimu mtu mmoja kupitia wewe, nasaha ulizompa Allah akaweka taufiki, jihadi hiyo. Lakini aidan almal, kuna jihad kwa kutumia mali tulizojaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume anasema man jahaza ghaziyan faqad ghaza, anayemwandaa mpiganaji akamwezesha naye pia anapigana. Lakini aljihadu bilmal ni kuitumia mali yako katika kila mlango wa khairi, nayo pia ni jihad, na inatajwa sana ndani ya Qur'an, bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Kuna yule ambaye anaweza kuvifanya vyote kwa ujumla, anatumia mali yake na yeye mwenyewe anahudhuria ulingoni, nurun ala nur. Lakini kuna yule ambaye ana mali labda hawezi kuhudhuria, anawawezesha wale ambao hawana mali na wana uwezo wa kuhudhuria. Aljihadu bilmal. Alafu kuna hiyo martaba ya nne ambayo ndiyo aljihadu bilyad, kupambana sasa kwa mkono. Hii ni jihadul kuffar wal munafiqin ambayo nayo ni martaba ya tatu, na chini yake kuna martaba ngapi? Nne. Aljihadu bilqalb wa billisani wa bilmal wa bilyad, yani binnafs. Kwa hiyo kumbe ile kushika upanga nayo ni martaba ya ngapi? Ya nne kwenye martaba ya tatu. Almartaba arabia, martaba ya nne ni ile kupambana sasa na watu wa maasiya, watu wa bid'a, watu wanaofanya munkarati mbalimbali, na hii chini yake kuna martaba tatu: kwa mkono ukiweza, ikishindikana kwa ulimi, ikishindikana unachukia kwa moyo, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Kwa hiyo taghyiru almunkar ni jihad. Faman lam yastati fabilisanihi, ad-da'wa nayo pia ni jihad. Faman lam yastati fabiqalbihi, ile kuchukia pia ni jihad, hata kama ni martaba ya mwisho. Ukigawa hizi martaba kwa jumla zinakuja 13. Kivipi? Kwenye kipengele cha kwanza jihadun nafsi, tuna vipengele vingapi? Vinne. Sawa sawa: kujifunza, kuifanyia kazi elimu, kulingania na kuwa na subra. Kwenye martaba ya pili jihadu shaitan, tuna vipengele vingapi? Viwili: kuzuia shubuhati zake na kuzuia shahawat anazokuletea. Tuko kwenye saba. Kwenye kipengele cha tatu jihadu alkuffar walmunafiqin, tuna vitu vingapi? Vinne. Alaysa kadhalika? Alqalbu, kupambana nayo kwa moyo, kwa ulimi, kwa mali, kwa mkono. Tumepata vingapi? Ha? 10, eh? 4 4 na hapa 2, 10. Kwenye kipengele au martaba ya nne ambayo ni kupambana na watu wa bid'a, tumesema chini yake kuna vipengele vitatu: kwa mkono, kwa ulimi, kwa moyo. Anayekamilisha hizi martaba tatu, huyu ndio tumesema wajahada fillahi haqqa jihadihi. Na sifa hii anayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jahada fillahi haqqa jihadihi. Tunasikia maneno kwa makhatibu, wajahada fillahi haqqa jihadihi. Hii ndio haqqul jihad. Ina maana amefuta huu mshale, kama ni 180 180 imefika, lakini ili ifike 180 tunaanzia polepole 20, 40, 60. Sasa sisi leo tunatoka 20 tunaenda 140, utapata ajali tu. Mshale lazima upite pale, hata kama utaenda haraka haraka, lakini lazima usome katika kila namba. Wajahada fillahi haqqa jihadi. Bwana Mtume anatuambia jahidul mushrikina bialsinatikum wa anfusikum wa amwalikum wa aidikum, pambaneni na washirikina kwa ndimi zenu, kwa nafsi zenu, kwa mali zenu, kwa mikono yenu. Ala kulli hal, katika jihad, qital, vita, mapigano yapo, lakini ni hatua ya mbele sana.
ili tuweze kuifikia hatua hiyo. Na ukishafika huko, vigezo na masharti pia kuzingatiwa. Katika yale ambayo ni ya muhimu kuyatambua kwenye mlango huu ni dawabit aljihad. Tutavitaja kwa haraka haraka vidhibiti vya jihad. Ili jihadi iwe ni jihad, kuna vitu pia vya kuzingatia baada ya kuzitambua hizo martaba. Na hapa huwa tunazungumzia sana hiyo jihad kwa maana ya qital. Tunapozungumzia vidhibiti ni jihad kwa maana ya qital. Kidhibiti cha kwanza ni fiqhu shurut aljihad, kuyatambua yale masharti ya jihadi ambayo mwanachuoni Ibn Qudama kwenye kitabu chake Al-Mughni anasema ni masharti saba. Kipengele cha kwanza, masharti yenyewe, anayekwenda jihad lazima awe Muislamu aliyebaleghe, mwenye akili, aliye huru, ambaye si mtumwa, awe mwanamme ambaye amesalimika na madhara na ana masurufu ya kutumia katika jihad. Masharti mangapi? Saba. Uislamu, kubaleghe, kuwa na akili, kuwa huru, kuwa wa kiume, kusalimika na madhara, lakini kuwa na uwezo wa masurufu ya kutumia kwenye jihad. Kusalimika na madhara, yani kutokuwa kipofu, kutokuwa mgonjwa au kutokuwa kilema, kama tulivyoisoma aya, laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raji harajun wala ala al-maridhi haraj. Kwa hiyo haya watu wanatakiwa yatambue kwamba yule anayetoka jihad anatakiwa awe amekamilisha haya masharti saba. Kidhibiti cha pili, istidhanu alwalidaini fil khuruj, kuwataka idhini wazazi wawili. Taban wazazi wanaokusudiwa ni wazazi Waislamu, kuwataka idhini wakati unakwenda katika jihad. Kwa nini? Kwa sababu kubaki nao pia kama wanahitaji kulelewa na wewe, kubaki nao ni sawa na jihad, na wao wana haki juu yako zaidi kuliko hiyo jihad unayotaka kwenda. Ndio maana Bwana Mtume aliwahi kujiwa na bwana mmoja anamtaka idhini ya shiriki katika jihad, akamwambia ahayun walidak, wazazi wako wawili wako hai? Akamwambia naam. Qala fafihi mafajahid, nenda kakae na wazazi wako, kukaa nao ndiyo jihadi yako. Lakini wanasema kwa masharti mawili, wazazi hao wawe Waislamu, lakini pili, isiwe kuna teuzi maalum ya kiongozi. Yani kiongozi akisema wewe unaenda, hata mzazi wako akikataa wewe unaenda. Sawa sawa. Kwa hiyo pasiwe na uteuzi wa kiongozi, lakini pia wazazi hao wawe ni wazazi ambao ni Waislamu. Kidhibiti cha tatu, tutambue kwamba amrul jihad maukulun ila imami almuslimina wa ijtihadihi. Swala la kupambana, mwenye kauli ni kiongozi wa Waislamu, sio anatokea tu watu pembeni huko, twendeni twendeni twendeni. Hapana, kiongozi wa Waislamu ndiye mwenye kauli kwamba tunapambana au hatupambani, tunaenda au hatuendi. Anasema Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, fa idha thabata, itakapothibiti kwamba vita vinatakiwa vipiganwe, fa innahum la yakhrujuna illa biidhni al-amir, watu hawatatoka isipokuwa kwa idhni ya amiri, kiongozi. Lianna alharba mawkulun ilayhi, kwa sababu vita, jambo la vita, anayeachiwa maamuzi ya mwisho ni kiongozi wa Waislamu. Yani mfano mzuri katika sulhu al-Hudaybiyah, yani wakati Suhail ibn Amr wanaandikishana masharti na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kulikuwa na vitu vigumu vigumu kidogo. Katika masharti walioandikishiana ni kwamba ikitokea Muislamu katoka kwa Waislamu kaenda kwa wale wasiokuwa Waislamu, anabaki huko huko, lakini asiyekuwa Muislamu akija kujiunga na Waislamu anatakiwa arudishwe kwa wenzake hawa wa awali. Bwana Mtume sharti akalikubali, masahaba wakastaajabu, ala. Alafu katika wale ambao sharti hili lilitekelezwa juu yao ni Abul Jandal, mtoto wa Suhail ibn Amr.
Alikuja ameslimu na ilikuwa ndio wakati wa mkataba, Bwana Mtume akamrudisha ili kutekeleza mkataba. Unauma, lakini tumeafikiana hivyo. Hapa masahaba kidogo ilikuwa changamoto, mpaka Umar ibn al-Khattab yani alikasirika kidogo, akamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, alasta rasulallahi haqqan, wewe si mtume kweli wa Mungu? Bwana Mtume akasema bala. Akamwambia alasna ala haqq wa aduuna ala batil, sisi tuko kwenye haki na adui yetu yuko kwenye batili. Bwana Mtume akamwambia bala, ndio. Akamwambia falima nu'ti ad-daniyata ala dinina idhan, kwa nini tunakubali unyonge? Sisi tukatae, anayekuja huko arudishwi, kama noma iwe noma tu, hatuwezi kuishi kinyonge namna hii. Umar ibn al-Khattab anamwambia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume akamwambia ana rasulullah walastu a'sihi wa huwa nasiri, mimi ni mtume wa Allah na siwezi kwenda kinyume na maelekezo ya Allah, na naamini Allah ataninusuru. Yani maana hadha alkalam, mizuka ya masahaba ilikuwa imeshapanda kwa lugha ya kisasa, dam dam, tuko tayari kwa lolote, lakini wanasubiri amri ya nani? Ya kiongozi. Bwana Mtume akamwambia hapana, muda bado. Na kweli wakawa wapole. Sawa sawa. Hii inaonyesha kwamba anayetoa kauli ya mwisho tunapambana au hatupambani ni kiongozi wa Waislamu, sio watu wa vichochoroni. Jambo la nne au kidhibiti cha nne, al-i'tisam bil kitabi was sunna wa khassa ayyam al-fitan, kushikamana na kitabu na sunna hasa hasa siku za fitna. Panapotokea pana vuguvugu, watu wanataka wafanye maandamano, watu wanataka wafanye mapinduzi, watu wanapanga njama hizi, wanataka wafanye vile. Kimbilio pekee ni kwenye kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na wala sio kwenye hamasa. Hamasa siku zote zinaanza kupapasa, lakini mwisho zinamaliza. Na hamasa zinazokosa dini hazijawahi kuwa na kheri jamani, mwisho wake siku zote huwa ni hasara. Ndio maana tumeumbwa tuna hamasa, lakini tunapohamasika tunatakiwa tuangalie Qur'ani inatuambiaje, ili hamasa zetu ziangukie mahala sahihi. Tangu wakati wa Makka masahaba wana hamu kweli kweli ya kupigana sana. Ya Rasulullah, tunaonewa sisi, tuko kwenye haki kweli, tuko kidogo, lakini tukifa sisi tunakufa shuhada, tunakufa mashahidi, takaa kinyonge hadi lini namna hii? Kumbe jamani, kufa katika jihadi ni matokeo, sio malengo. Sawa sawa, kufa katika jihad ni matokeo, sio malengo. Na kama malengo ingekuwa kufa, Uislamu hata usingefika huko. Masahaba Waislamu wakiwa tu sita wangetoka jihad fi sabilillah pale Madina, wakaisha wao na mtume wao, alafu ibaki tu historia. Na wala isingehitajia wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, watu waandae silaha, wafanye mazoezi, mipango ya kivita. Yani tumeenda kufa, tufe tu tukapate mahurul ain. Kufa ni matokeo ambayo yapo, lakini malengo i'la'u kalimatillah, ni kulipaisha jina la Allah, kuupaisha Uislamu, kunusuru Uislamu. Kwa hiyo kama hilo ni lengo, lazima tujipange ili tushinde kwenye vita kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama lengo linatimia, pia hatuhitaji vita. Kama watu wote wanakuwa Waislamu, tunapigana na nani sasa? Kwa hiyo tunapokuwa na hamasa, tumeguswa tukagusika, tunataka tuandamane tukatie kibiriti, si jengo gani? Kabla ya kufikia huko tuangalie Qur'ani inatuambiaje na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yanasemaje. Na taban Waislamu wanapoghadhibika, inawezekana hata wewe ambaye siku zote wanakusikiliza unaposema qala Allah qala Rasulullah, siku hiyo ukakosa nafasi. Tuondolee ujinga wako, mtaendelea kuwa waoga hadi lini? Siku zote wanakuelewa kwamba jamani, hii ni haramu, Allah amesema 1 2 3, hii ni halali, Allah kasema hivi. Lakini sukari inapochemka ueleweki tena, mpaka yametokea kutokea, watu wamewekwa ndani. Jamani, kweli wale washehe walikuwa wanasema kweli.
Hichi ndio tunachoambulia sasa hivi, na ndiyo matunda ya hamasa ambazo zimekosa mafundisho ya dini. Wakati wa utawala wa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, Anas ibn Malik alifuatwa nafikiri na Zubair ibn Adi rahimahullahu ta'ala, akaambia tufanyeje bana, Hajjaji anatunyanyasa sana. Akamwambia isbiru fa innahu ma min zamanin illa walladhi ba'dahu ashar minhu hatta talqaw rabbakum, vumilieni tu, kwani hakuna zama isipokuwa zinazokuja baada ya zama hizo ni mbaya kuliko zilizopita. Hii itaendelea mpaka siku ya Kiyama. Kisha akasema sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya maneno nimeyasikia kutoka kwa Mtume. Kwenye wakati wa fitna, Bwana Mtume anachotuhimiza ni kufanya kheri, wala sio kuingia katika fitna. Badiru bil a'mali fitanan ka qita'i al-layli al-mudhlim yusbihu ar-rajul mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Badiru bil a'mali fitanan ka qita'i al-layli al-mudhlim, fanyeni haraka kuzitangulia fitna kabla hazijawadiriki, ambazo ni kama vile vipande vya usiku vyenye giza. Yani wakati fitna inatokota, wewe pambana katika kheri. Itafika wakati mtu anaamka Muislamu, jua linazama, hamna tena imani, fanya vitu vya ajabu ajabu. Au jua linazama, mtu ana imani, inafika asubuhi mwingine kabisa, yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya, anaiuza dini yake kwa thamani ndogo ya dunia. Jamani, si hapo hayo ha? Watu wanaouza dini zao, wanauza dini zao kwa thamani ndogo ya dunia. Anaonekana anautumikia Uislamu, kumbe anauhujumu Uislamu. Katulia kwenye darasa hivi, anatoa macho, unafikiri maneno yanamuingia, kumbe wala hayamuingia yeye, anaingia sehemu nyingine tofauti. Yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya. Zitakuja hizo zama na tunaziishi na zinaendelea. Bwana Mtume anasema satakunu fitan, zitatokea fitna. Alqaidu fiha khairun min almashi au afdal min almashi, aliyekaa ni bora kuliko anayetembea. Walmashi afdal min as-sa'i, anayetembea ni bora kuliko yule anayekimbia. Kama alqaid afdal min alqaim, walqaim afdal min almashi, walmashi afdal min as-sa'i. Yani waman yatasharraf laha tastashrifuhu waman wajada malja'an au ma'adhan falya'udh bihi. Zitakuja zama za fitna, aliyekaa ni bora kuliko anayetembea, au aliyekaa ni bora kuliko aliyesimama, aliyesimama ni bora kuliko anayetembea, anayetembea ni bora kuliko anayekimbia. Na yule ambaye atataka kuzikumbatia zitammeza, lakini atakayepata pakushika akajinasua akajistiri apashike, na pakushika ni kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Panapotokea fitna, huelewi lipi ni lipi, rejea ni kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katika mambo ambayo yanahimizwa sana wakati wa fitna ni pamoja na kuwa msikivu kwa kiongozi. Isma' wa ati' wa in akhadha malaka wa daraba dhahrak, kuwa msikivu na mtiifu wa kiongozi hata kama atakupiga na atakupora mali yako. Unaweza ukasema unyonge huu wa nini? Kwa nini tunyang'anywe vyetu? Taban hatuhimizi viongozi wafanye hivyo, lakini kiongozi mmoja huyu amekudhulumu wewe mmoja, sawa sawa. Tunapopandisha mori sisi 100 hatujui yeye atalipizaje na ana mamlaka makubwa. Ndio maana unahimizwa wewe kuwa mtiifu hata kama utanyanyaswa. Taban yeye atakwenda kukiona cha mtema kuni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa maslahi ya wengi nyamaza, kuwa mtiifu. Ndio maana hata ukija katika sala, yani Ahlus Sunna wal Jamaa katika misingi yao, nusalli khalfa kulli barrin au fajir, kiongozi ambaye ni Muislamu, sawaan awe anafanya maasiya au anafanya taa, ataendelea kuwa ni nani?
Ni kiongozi, madamu kashikilia nafasi ya uongozi. Yaani tuna kiongozi Muislamu mlevi, mzinifu, mvuta sigara, kila janga analifanya katika maasi makubwa, hajafanya yale ya kumtoa tu katika dini. Huyu tunatakiwa tuendelee kumtii madamu bado ni kiongozi wetu, chini ya kanuni la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Haya ndiyo maelekezo ya kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba waliwahi kuuliza wakati wanaelezwa haya kwamba ya Rasulullah, kwa nini tusimpige vita? Akasema la, ma sallau, msiwapige vita madamu bado anaendelea kuswali. Yaani huyu kiongozi ambaye ni muovu, madamu bado ni Muislamu, hatakiwi kupigwa vita. Kwa hiyo madamu tunao viongozi wetu wanatupa maelekezo yanayoendana sawa na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi tunaambiwa tuwasikilize hao viongozi na tuwe watiifu kwa hao viongozi. Haya niliyoyataja yanaitwa dhawabitu aljihad, vidhibiti vya jihad. Nimetaja mambo manne: kutambua fiqhi ya masharti ya jihad, idhini kwa wazazi wawili wakati wa kutoka, tutambue kwamba suala la jihad liko chini ya kiongozi. Lakini jambo la tatu, kushikamana na kitabu na sunna, hasa kipindi cha fitna. Man tamassaka bikitabillahi naja, anayeshikamana na kitabu cha Allah ndiye anaye salimika. Sahl ibn Hunayf radiyallahu ta'ala anhu anasema ittahimu anfusakum. Siku zote panapokuwa na wahi, kitabu na sunna, alafu ukaona nafsi yako inakataa kufuata maelekezo, basi ya kutuhumiwa ni nafsi yako. Kwani anasema kwa sababu siku ya Abul Jandal, yani nafsi zetu zilikuwa zinakataa kabisa kile anachokifanya Mtume. Siku ya Abul Jandal ndio ile siku ambayo Bwana Mtume alimrudisha Abul Jandal Maka, baada ya kuwa amekuja kwao kuungana na wao Waislamu, akamrudisha. Anasema siku ambayo tulikuwa tunataka tumwasi Mtume ni siku ile. Muri ulipanda, lakini tulikubaliana na maneno ya Mtume na matunda tuliyaona muda mfupi. Yani alichokuwa anakifanya Mtume sisi tulikikataa kabisa kwamba huu ni udhalili, na tulikuwa tunaona tuna kila haki ya kumkatalia Mtume, lakini tulikuwa chini yake na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawa pamoja nasi. Ule mkataba ulikuwa na masharti magumu mwaka wa 6 ule, lakini angalia mwaka wa 6 watu wamerudi, hawakwenda kufanya umra na masharti hayo magumu. Umepita tu mwaka mmoja, mwaka wa 7, mwaka wa 8 ukakombolewa mji wa Makka. Na yale masharti yalikuwa ni miaka 10, lakini wao ndio walioanza kuvunja yale masharti, na ndani ya muda mfupi mji wa Makka ukakombolewa ukawa ni mji wa Waislamu. Umar ibn al-Khattab anasema laqad amiltu lidhalika a'mala, nilifanya matendo mingi ya khairi sana, angalau kufuta ule ujasiri wangu niliomuonyesha Mtume ile siku. Nilionyesha ujasiri kwamba ya Rasulullah, kwa nini tunaridhia unyonge? Lakini baadaye nilipokuja kukaa sawa, nikaona kweli huyu ni mtume wa Allah, anakwenda kwa maelekezo ya Allah, nilichofanya mimi sio sawa. Anasema nilifanya khairi nyingi sana kwa ajili ya kufuta haya makosa niliyo yafanya. Mtume hayupo sasa hivi, lakini Qur'ani ipo na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam zipo. Hebu hamasa zetu tuziweke katika mizani ya kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hapo tutakuwa sawa. Hata kama ulimwengu utatafsiri tofauti, lakini sisi tunajua izza yetu na nusra yetu iko katika kufuata maelekezo ya Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kutiba alaykumul qitalu, imefaradhishwa juu yenu au yamefaradhishwa juu yenu mapigano. Mmefaradhishiwa kupambana na wale wasiokuwa Waislamu, mmefaradhishiwa jihad, mmefaradhishiwa qital. Leo tukomee kwenye kipengele hicho kwa haya machache ambayo tumeyaeleza yanayoingia kwenye msamiati mkubwa ambao unaitwa fiqhu aljihad, ufahamu sahihi Wa jihad. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaendelea na kipengele kinachofuata. Taban tumerefusha hivi kwa mnasaba na kwa umuhimu, ikiwa ni pamoja tuelewe nini maana ya neno jihad. Tusipanic tunaposikia tu jihad jihad jihad, kiasi ya kwamba watu wanaogopa pia kutamka neno jihad kwa Waislamu, wakati jihad maana yake si maana mbovu. Watu wanaogopa pia kusema neno mujahid. Mwanao anaitwa nani? Mujahid. Mtu anaogopa, ah, kana gaidi, jina tu la kawaida, ni mpambanaji. Ha? Si hata viongozi wanasifiwa kwamba mpambanaji ndio mujahidi mwenyewe huyo. Ukiambia huyu mpambanaji, anataka atoe watu katika hatua fulani waende katika hatua, huyo mpambanaji ndio mujahidi mwenyewe. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.